Kesho hakuna cha lawama kwa refa.
Hakuna cha lawama kwa refa. Tusubiri dakika 90 Adela ambazo zitaamua bingwa.
Zitaamua bingwa.
Dakika 90 ambazo zitaamua bingwa.
Bingwa.
Simba lazima ashinde, Yanga lazima atoke sare ili kutoa ubingwa.
So ashinde.
Hata akitoka sare, kwa hiyo tunampa hii lazima ya pointi 1 ambayo kwake yeye ni nafuu.
Hata akitoka sare amezidi kwa pointi moja.
Simba ndio must win match. Lazima ashinde atoe ubingwa.
Akidraw Simba Cup.
Na Simba umuhimu wake zaidi Adela ni kwamba Simba ni lazima ashinde kwa sababu atamstop Yanga kuchukua mara ya 4. Bora angekuwa anamstop kuchukua mara ya pili. Sijui umeelewa eh? Mara ya 4 inaonekana kabisa kwamba hapo maji yamekuwa mazito sana kwa timu yenu ndani ya kipindi cha miaka 4. Na wewe ndio pekee tunayekutegemea umzuie Yanga. Kama ambavyo pekee tunamtegemea Yanga amzuie Simba kuchukua ubingwa mara nyingi. Huwezi kumtegemea Azam, Kagera, Coast, huwezi kuwategemea. Hasa hapo patakuwa amempa Yanga ubingwa wa 4 mfululizo.
Okay.
Kitu ambacho kinavunja ego. Na uwezo wa Simba,
Unaiona Simba ikifanya hiyo?
Simba anaweza kushinda kwa sababu pengo la Simba na Yanga limepungua.
Anaweza kushinda.
Bado Yanga nawaweka juu kidogo, lakini pengo lile limepungua.
Kwenye ubora.
Tofauti ya zile Simba walifungwa bao 5 mpaka sasa hivi wana timu ambayo inafika finali ya shirikisho. Unaona kabisa limepungua.
Yeah.
Sio kitu ambacho labda Yanga atafungwa na Simba utakuwa kimeshtua kweli kweli. Of course Yanga ni favorite, lakini sio kitu ambacho kitashtua kweli kweli hata kama unawapa Yanga nafasi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.